Serikali inisaidie kwa sababu sina uwezo wa kufuatilia hiyo kesi. Watoto ni baraka kwa Mungu na ni wanifuatilie tu wanisaidie kupitia hiyo kesi ya mtu. Bado niko na uchungu.
Ni kilio cha Mama Robina Kerubo ambaye alipoteza mwanawe kupitia njia isiyoeleweka mikononi mwa Msamaria mwema aliyekuwa amejitolea kumfunza mwanawe. Kerubo ananieleza alijua mama huyo kupitia chifu eneo la Kayole hapa jijini Nairobi alipokuwa ameenda kuomba msaada kwa kuwa hana uwezo. Kerubo hapa ananieleza vile alivyopatana na mama huyo ambaye anamtambua kwa jina Isabella Momanyi.
Mimi wakati kabla hatujajuana na huyo mama na urafiki ijaanza, nilikuwa kwa chifu. Chifu alinipigia simu akaniita kuja uchukue chakula ya chifu wa Kayole huko kwa Sabasaba.
Na chifu wa wapi?
Nilienda tukakutana na huyo mama. Huyo mama ako na manyumba pale Kayole. Sasa anakodishi watu. Sasa alikuwa amekuja kustaki mtu alikuwa hajalipa rent. Sasa ndiye akanijua kwa chief, kupitia chief alipata nikielezea shida yangu kwa chief.
Kwa hivyo hamkuwa mnajuana kabla ya hapo?
No. Sasa ndiye akaambia chief, mama si ako na shida, si ninaweza msaidia nichukue msichana wako niende nimpeleke shule. Ndiye akamwambia ni sawa, kama uko na uhakika utamsaidia, ina shida.
Mtoto wake Naomi Moraa akajipata katika mazingira mapya ya mama aliyemuita mam, alijitolea kumfunza Moraa kwa kuwa mamake hakuwa na uwezo. Kerubo aidha ananieleza kuwa Moraa alipofika kwa Msamaria mwema Isabella Momanyi, mambo yaligeuka pale ambapo Isabella alipomfukuza Moraa, huku pia akiendelea kuniarifu kuwa Moraa alikuwa na urafiki na kijana wa Isabella.
Huyu mama alimpata kama anachemsha mayai kwa gas. Akanipigia simu akaniambia, huyu mtoto wako amenikosea. Kwa nini anaweza chukua mayai anachemsha kwa gasi yangu? Ndiye akamfukuza. Sasa hapo tena akarudi. Wakati alirudi ndio sasa akajua ati wako urafiki na kijana wake.
Kutokana na urafiki huo, Moraa aliyekuwa darasa la 6 inadaiwa kuwa alichapikwa mimba na kijana wa Isabella, jambo ambalo Isabella hakufurahia kama anavyonieleza Kerubo.
Na baada ya kugundua kuna mimba ulifanya nini kama mama?
Mimi nilimchukua kama mtoto wangu, nikamwambia niyo ni bahati mbaya, kaa. Na ukizaza urudi tena shule. Yeah.
Na alikuwa darasa ngapi?
Ya 6.
Darasa la 6. Alikuwa anasomea wapi?
Pirusi Primary. Ni boarding huko Ruai.
Uko Ruai.
Yeah.
Ukagundua ni mjamzito.
Yeah.
Labda mliweza kuwasiliana na ile mama kijana?
Yeah.
Alikwambia vipi baada ya kuwasiliana?
Nilimuuliza, Saberi ulichukua mtoto wangu kaenda kumwachilia kwa vijana wakampea mimba? Ati hapana, hata kijana wangu alisema, huyo msichana wake alisema ako na marafiki wengi. Huyo mtoto sio kwa kijana wangu.
Masaibu ya Moraa iliendelea huku baada ya kujifungua mtoto ilazimu kurejea kwa yule mama Isabella, ila Kerubo hakuwa anafahamu Moraa walikuwa wangali wanazungumza na Momanyi ambaye ni kijana wa Isabella.
Mimi sijiwezi, saa zingine nikikosa chakula ama saa zingine sina, nikienda ni mahali ya kufua ama kutafuta kazi ninakosa. Sasa kaona shida pitia njaa na hatuna chakula, tuna makao vizuri, saa zingine tunafukuzwa, tunatolewa vitu nje. Sasa ndiye akaamua kwenda huko huyo mama.
Ilikuwa asubuhi moja pale ambapo Naomi aliarifu mamake angeenda kibarua, siku ambayo ilikuwa ya mwisho ya Kerubo kuona mwanawe akiwa uhai. Moraa akadaiwa kufariki mikononi mwa Walda Momanyi nyumbani kwao mtaa wa Muthaiga hapa jijini Nairobi.
Sasa kuna jirani, kesho yake ndio jirani aliniambia tulikutana na Naomi wapi, akienda akiniambia naelekea Raunda ya.
Ya Kariobangi.
Sasa mimi nikapiga simu hiyo usiku akushika, asubuhi akushika, mpaka jioni usiku wote akushika. Kesho yake siku tatu ashiki simu, inalia tu. Ndio huyo kijana anakuja kunipigia Monday.
Kijana yule mama.
Kijana huyo rafiki yake sasa huyo Walda, hata ndiye amejiandika hapa. Akanipigia simu, kuchia msichana wako ako mochari. Mimi nikaanguka.
Kerubo akachukua hatua nyingine ya kutafuta haki kupitia maafisa usalama kuchunguza kifo cha mwanawe.
Mimba ya pili sasa ndiye alimuua. Ndiye amemuua na mimba ya pili.
Na kijana anakueleza nini kile ambacho kilitendeka?
Aniambii vizuri. Anajificha mambo mengi, anaongea akifikiria. Enye aliniambia tu mimi nilijaribu kumsaidia lakini singeweza.
Kueleza kusema nini? Na kuweza kumsaidia vipi?
Ndio aniambie.
Kerubo aliripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Muthaiga chini ya OCS Steven Mwaniki aliyemhakikishia kuwa angepata haki. Kerubo ananieleza kuwa ametembelea kituo hicho ila hakuna haki amepata, huku OCS akiendelea kutomueleza Pale amefikisha kesi hiyo aliyoripoti mwaka 2016. Kerubo anahusisha juhudi zake za kutopata haki ni kuwa hana uwezo wa kifedha.
Ni OCS sijamtembelea, bado sijaenda. Nilipiga simu huyo askari akaniambia wacha kwanza tutulie hiyo matanga ishe ndio utakuja tena. Juu kijana bado yu.
Mhm.
Yeah. Hii mwaka nimeshaenda huko.
Sasa kufikia sasa polisi hawajakueleza chochote kuhusiana na kisa hicho.
No.
Mhm.
Wananiona sasa, mjua vile sina uwezo na sina fedha saa zingine ya kunifikisha huko. Saa zingine hata zinakosanga kabisa.
Juhudi zangu za kufikia OCS Muthaiga Steven Mwaniki, hata baada yangu kufika kituo hicho amekataa kuzungumzia kesi hiyo, akinielekeza kwa OCPD wa Starehe hapa jijini Nairobi.
Piga polisi.
Mhm. Amechukua hatua zipi?
Waliniambia watashughulikia, na kupitia hao nilikuwa naenda huko kila wakati. Alafu OCS akaniambia atashughulikia hiyo kesi. Na akasema huyo polisi ako na kesi ashughulike na huyo kijana akikuja. Huyo kijana alijaribu kuitwa hakuji, wanajiepa epa yani.
Ashikamatwa?
No, alisema ati anashughulikia mama yake alikuwa mgonjwa. Unajua ile wakati walipiga huyu, waliua mtoto wangu hivi, huyo mama alienda akawa kibofu.
Kwa sasa kilio cha Kerubo kinaendelea, huku maswali mengi yakijitokeza kutokana na juhudi zangu za kufuatilia kesi hiyo afisini mwa OCS Muthaiga Steven Mwaniki. Kwa nini Mwaniki kunielekeza kwa OCPD wa Starehe na ingali ni yeye aliye chini ya uchunguzi wa kisa hicho? Na kwa nini Mwaniki amekuwa akieleza Kerubo kesi inaendelea kuchunguzwa? Ni maswali mengi yangali kupata majibu, huku Kerubo akidai kutafuta haki ya kifo cha mwanawe.
Polisi ninaomba wanishughulikie, bado mimi naomboleza mtoto wangu. Bado mimi naomboleza kwa maana sina namna naweza chunga watoto wangu wenye nimeachwa nao. Kwa sababu wao wenye nimeachwa nao ni wadogo, ndio bado nasomesha. Juu huyu mkubwa nilikuwa nasomesha ndio angalau akuje kunisaidia, lakini ameenda.
Je, Kerubo atapata haki? Ni kitendawili kingali kuteguliwa.
Sasa wanatokanga huko maili 7 na miguu mpaka hadi huko. Saa zingine hata walifika usiku karibu warepiwe tena, walikuwa nakimbishwa. Sasa ndio niko na uoga. Juu mahali naishi ni mbali na mahali watoto wangu wanasoma ni mbali. Sasa ndio nilikuwa naomba serikali inisaidie kwa sababu sina uwezo wa kufuatilia hiyo kesi. Ni Mungu tu naachia kwa sababu maisha yangu ni muhimu kuliko kufuatilia vitu ambayo hazitanisaidia. Lakini bora wanifuatilie tu kwa sababu watoto ni baraka kwa Mungu, na ni wanifuatilie tu wanisaidie kupitia hiyo kesi ya mtu. Bado niko na uchungu.
Mukuhi Maina nikiripotia ATG Matukio, makala ya haki.